Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Shabani. Unaitwa? Kombo Shabani Kisiki.
Mtoto wangapi kwa
Wa mwisho.
Hebu tuelezee labda msiba ulipotokea ilikuwaje siku ya kwanza na mpaka anafariki ilikuwa vipi? Kama alikuwa anaumwa muda mrefu au
Siku ya kwanza ugonjwa alikuwa na tatizo la kudondoka dondoka mara nyingi.
Kwenye marehemu nasikia aliacha watoto. Aliacha watoto wangapi na idadi yao?
Tulobaki ndio hivyo wawili, mimi na kakaangu.
Kuna taarifa zinasema watoto jumla alikuwa nao watano.
Zaidi ya watano, sio watano tu.
Zaidi ya watano.
Sababu wanawake peke yake walikuwa sita. Wanaume watatu.
kwa watoto tisa.
Jumla tisa.
Chanzo kikuu cha kufariki Bicheka ni nini?
Tunasema kudondoka.
Alidondokaje? Yaani alidondoka siku hiyo akafariki au ilikuwaje?
Hapana, alidondoka. Inawezekana ikawa pressure tuseme labda.
Watoto wote tisa ni wa mama mmoja na baba mmoja au ni wazazi labda tofauti?
Mama mmoja, wengi baba tofauti.
Oh. Kuna vitu gani vingine ambavyo umeviacha mbali na nyumba na watoto marehemu?
Da bwana, hakuna kingine alichokiacha zaidi hivi.
Ushirikiano wa wasanii ambao walifanya nao kazi kama kina Mheshimiwa Temba, Mkubwa Fella, ulikuwaje kwenye labda kumpa kama kutoa ni usaidizi wao kwa marehemu ulikuwaje?
Kwa hivi mwisho mwisho mimi sijawahi kuwaona.
Hamna msanii yoyote
Ila mwanzo pale walikuwa wanakuja kuja. Ila mwisho mwisho
Na mpaka sasa hivi kuna wasanii wote wamefika
mpaka hivi tunavyosema hata msanii mmoja alifika hapa.
kumjulia hali hata kwa njia ya simu?
Wow, kuna baadhi walikuwa wanakuja kama Shilole alikuwa anakuja. Sio mara moja yani. Alikuwa anakuja na muangalia.
Kuna wale ambao walifanya nao kazi, Temba, Mkubwa Fella, Chege, wale ushirikiano wao ukoje, ulikuwaje kwa marehemu?
Au ulikuwa mbali sana, ila kuna mtu anaitwa Chambuso. Si manager si nani alikuwa anakujaga kiukweli. Kwa tunamuona sio mara moja.
kabla hajaumwa au wakati anaumwa?
Kabla hajaumwa na hivi alipoanza kuumwa mwisho mwisho hajakuja. Lakini mwanzo alipoanza kuanguka mwanzo kabisa walikuwa wanakuja.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anawaambia sana marehemu? Kitu gani mkikaa naye kama watoto, majirani, watu wake alikuwa anapenda sana kuambia?
Alikuwa anatuambia tuishi na watu vizuri tu sababu si kumtoa watu. Yeye alikuwa mtoa watu. Unaona hapo nyumbani watoto wote unaona mpaka watu wa kiume hapo saizi hapo. Kwa sababu yake yeye ujue. Na wengi akupania yani useme wapo karibu sana bi mkubwa. Majirani na nini wote wako karibu sana.
Na vipi kuhusiana na taratibu za kupata yeye matibabu zilianzia wapi mpaka anakuja anapata na umauti?
Zilianzia Mbweni kwa masista. Tarehe 20 Mbweni kwa masista, tarehe 21 Mwananyamala, tarehe 21 hiyo hiyo usiku Mloganzila.
Ndio. Na kumtoa Mbweni kuelekea kwa masista Mwananyamala, I mean kule utaratibu, nini ambacho kilipelekea akahamishwa?
Walituambia vipimo pale hawana. Vipimo vikubwa pale hawana, tumpeleke Mwananyamala.
Na ugonjwa ambao walisema kwamba ilikuwa ni tatizo mpaka ikapelekea vipimo kutokuwepo, walisema ni ugonjwa gani?
Moyo.
Moyo. Na alipotoka kule Mwananyamala kwenda Mloganzila, utaratibu ulikuwaje?
Alifanya vipimo vya moyo hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa ni moyo.
Ni moyo.
Okay, sawa. Na walipomfanyia swala la uchunguzi wa ugonjwa huo mpaka anakuja anapatwa na umauti akiwa kule Mloganzila, tatizo pia hakuwa na kitu kingine ambacho kiligundulika nje hapa.
Unajua ugonjwa wa moyo, ukipata ugonjwa wa moyo miguu itavimba, mafuta naye yataganda. Wanavyozungumza si damu naye itakuwa haitembei vizuri. Sababu hatua ya mwisho tarehe 26 sikosei, walisema kwamba damu imeganda mwilini. Tarehe 20, ilikuwa tarehe 26. Tarehe 27 mimi sikuenda, walienda wajukuu zake wawili. Wakaja kusema bwana bibi hali sio nzuri. Sababu tu siku zote alivyoenda kwa Mloganzila hajawahi kula kwa kijiko yeye mwenyewe hata siku moja, anakula kwa mpira. Siku zote mpaka anafariki. Hajawahi, hatujawahi kuongea naye tokea tarehe 20, hajawahi kutoa kauli yoyote mpaka anakufa.
Umesema ilikuwa ni tarehe ngapi pindi ambapo alipatwa sasa na tatizo mpaka akapelekwa hospitali ya masista?
Ilikuwa tarehe 20 sikosei.
Tarehe 20. Na tatizo limeanza vipi mpaka anakuja kuwa na hali ya kutojiweza wakati mnaishi naye hapa nyumbani?
Tatizo lilianza, yani mara tatizo lilianza taratibu sababu alidondoka mara kwanza. Tukawa tunamuuguza hivyo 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 hivyo, lakini tatizo likaanza tena kuwa kubwa, akadondoka tena kwa mara nyingine, umeona?
Na hapo ndo mkawa mmemchukua na kumpeleka kule.
Alipodondoka kwa mara nyingine tukawa tuko naye nyumbani tunampa dawa zingine nyumbani hapo. Lakini baadaye tukawaita ndugu zake ambaye ni kaka zake ambaye amezaliwa wako hapa hapa amekuja.
Tukakaa naye kwa sababu ni wakubwa sisi watoto. Wao ndo kama mama tuseme kwetu sisi. Tukaongea nao akasema bwana huyu tumpelekeni hospitali. Ndio hiyo tarehe 20 tukampeleka.
Okay, sawa.
Furaha yake ilikuwa wapi na vitu gani vya mwisho alikuwa anavipenda penda sana kabla kufariki?
Bicheka ni mpenzi wa muziki tu miaka yote. Muziki na mpira. Yaani pamoja na umu hapa nyumbani muda mwingine anatuforce tumpeleke pale uwanjani. Haki mfano ikija tamasha lolote hata barabarani anatuforce aende akasikilize tu, ndio shughuli zake ziko hivyo.
Nimesikia mjukuu wake wa kwanza alikuwa anajaribu kuzungumzia swala la aina ya mziki ambao Bibi Cheka alikuwa anaupendelea zaidi. Akasema mjukuu wake wa kwanza alikuwa anafanya masuala ya hip hop, lakini Bibi Cheka alikuwa anafanya mziki karibia wa aina yoyote ile.
Ni kweli.
Unalizungumzaje swala la ukaribu wake yeye na swala la ukaribu wa masuala ya mziki haya ya hip hop zaidi?
Ni masuala ya muziki, yupo karibu sana masuala ya muziki na nikasema labda.
Okay, tumalizie kwa hili, mipango ya mazishi ikoje? Mtasafirisha au mtazika hapa hapa au mna taratibu gani?
Mazishi tunazika hapa hapa Bunju.
Saa ngapi?
Saa 10.
Okay, sawa sawa.
Unaitwa nani jina lako na wewe ni nani? Jina tena, wewe ni nani yani?
Naitwa Kombo Shabani Kisiki.
Wewe ni mtoto wangapi ama ni mjukuu?
Wa mwisho kuzaliwa kwa mimi mkubwa.
Ni wangapi?
Kati ya 9.
Kati ya 9 mimi ni wa mwisho. Nimefunga dimba.